Ikatoa kwa kila Mtanzania. Tunaelewana? So far hata ingeingia serikali ya CHADEMA haitogawa fedha kwa mmoja mmoja. Tunaelewana eh? Tunategemea nguvu yako wewe. Fanya kazi. Tunaelewana eh? Fanya kazi. Unatakiwa unakosoa, lakini kile ulichokosea unarekebisha ili uweze kutunza familia yako, uweze kuendeleza nchi yetu. Nchi hii itajengwa na wewe na mimi. Haitajengwa na yule. Sawa? Yaani wewe na mimi tunaweza kujenga nchi. Tusitegemee mtu mwingine. Niwaombe sana Wanachadema. Tusiwe watu wa kuongea tu, tusiwe watu wa kulalamika tu. Yaani unatakiwa unasema lakini unafanya kwa vitendo. Si tunaelewana? Unaposema hapa pameharibika unarekebisha, huku unasema hapa pameharibika unarekebisha. Mimi kama kiongozi, mimi ni mwenezi wenu wa wilaya, lakini pale ninapokuwa sijafikia katika kile kiwango, sio useme yule hafai halafu ukaacha tu. Unatakiwa ufanye pale ambapo sijafanya. Mwenyekiti wangu hajafanya, unafanya. Katibu wangu hajafanya, unafanya. Si tunaelewana? Mheshimiwa diwani yupo hajafanya, unafanya. Hajafanya, unamfuata. Si tunaelewana? Huyu sio Mungu. Tunaelewana? Wala sio malaika akaota kwamba wananchi wangu wanataka hiki. Wakati mwingine kama binadamu mwingine tunashindwa kuyafanya kwa kuto kuyaona au kuto kuyajua. Sisi wanadamu siku zote tuko shuleni, tunajifunza. Si tunaelewana? Tunaweza tukawa mbele yenu, lakini tukawa na akili ndogo kupita nyinyi mlioko huko. Ninawaomba tukawe mfano tunapotoka hapa, waseme wale watu kukusanyika tu au watu kulalamika tu, kama wanavyosema upinzani, kama wanavyosema mwenyekiti. Wanaposema upinzani, najua si watu wa kupinga tu. Tunasifia hata yale mazuri, si ndio? Lakini mabaya tunakosoa. Si kazi yetu ni kukosoa serikali. Imekosea, tunakosoa. Hata kwa ajili ya kugombana. Na tusifanye vita. Mtu wa CCM ni mwenzio, ni Mtanzania mwenzio, ni mwananchi mwenzio. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Ikuwo na Kigala na kitu kwa hapa, si ndio? Niwaombeni sana sana sana. Mimi nategemea kuona maendeleo yanapatikana. Watakaposema aliyetanguliza kwenda mbele kupigania maendeleo, waseme ni CHADEMA.